Karibu sana, tuambie jina lako, nini Yesu amefanya my friend.
Kwa jina naitwa Ezekieli, natoka mkoa wa Tanga, Muheza.
Tanga Muheza. Na Tanga tunawajia hivi karibuni huko Tanga.
Tanga, we are coming to you soon.
Amen.
Tarehe 6 nilikuja mahali hapa, nilikuwa na changamoto ya ndoa na mke wangu, lakini tulivyoondoka tunashukuru Mungu changamoto imeisha kabisa.
Amen, amen, amen.
Mnamkumbuka huyu ndugu?
Do you remember this man?
Mlikuwa na changamoto gani bwana? Hebu wewe kuwa wazi, maana kuna watu wengine wana changamoto na wenyewe hapa.
Which challenge did you have? Which challenge did you have?
Oh, nilikuwa naishi na mke wangu kama dada yangu zaidi ya miaka 5.
Miaka 5.
Yani ndoa ilikuwa imekufa, haipo. Lakini nashukuru Mungu, toka hiyo siku ya tarehe 6 amani ipo.
Si upige makofi.
Clap your hands for Jesus.
Bwana we. Hiyo vita ilikuwa ni kali kiasi gani upande wako?
Ilikuwa ngumu kiuhalisia, unaweza ukaishi na mke wako kwa zaidi ya miaka 5 alafu ndoa haipo, inataka uvumilivu. Nashukuru Mungu kwa kweli changamoto hii.
Ulifahamu vipi hapa sasa mpaka mkafunga safari mkaja?
How did you know this place here?
Ni kupitia Facebook tu nilifuatilia.
Hebu mpe Yesu makofi bwana.
Amen.
Haya, tumsikilize mama.
Let us hear from the wife.
Mama, habari?
Salama.
Nipe habari mwaya, niambie.
Tell me,
Shida ilikuwa ni nini?
what was the problem?
Shida ilikuwa jini mahaba.
Jini mahaba.
Spiritual husband.
Alikuwa ananisumbua sana kiasi kwamba yani usiku ukilala unaota anakuja mwanaume, anaweza akaja Mwarabu au akaja Mswahili au wakati mwingine anakuja mtu sura haionekani lakini ni mwanaume analala na mimi.
Analala na wewe.
Sasa mume wangu akinisogelea kwa kweli huwa nakuwa na nguvu za ajabu, kwa sababu kuna muda natamani nimng'ate nimnyonye damu. Yaani kunakuwa kama kuna mvutano, yaani kuna nguvu inanivamia kwamba natamani nimng'ate nimnyonye damu, afu kuna nyingine inanizuia. Yaani ni teso ambalo lilikuwa linanitesa maisha yangu, yaani nilikuwa sina amani. Kila siku namwambia Mungu mpaka lini? Kwa sababu ilikuwa kila nikienda makanisani huwa naombewa, afu baada ya muda inarudi tena. Unaombewa inakaa wiki au siku tatu inarudi tena. Au unaweza ukabeba mimba, ukashika mimba labda mwezi mmoja au miwili, ukashangaa tumbo linaanza kuuma, afu inaharibika. Au unaweza ukabeba mimba ikafika miezi mitatu, ukaenda kupima mimba haionekani, lakini wewe kama mwanamke dalili zote unajua kwamba mimi ni nini, ni mjamzito, lakini ukipima mimba hakuna. Baada ya muda unaota ndoto linakuja tena, yani likitaka kuingilia, kama umebeba mimba, kama akishajua kabisa una mimba, akishakuingilia basi hauchukui siku mbili unakuwa ile mimba inaharibika.
Umeharibu mimba ngapi?
How many pregnancies were destroyed?
Kwa kweli yani sikumbuki kwa sababu ni nyingi mtumishi, ni nyingi sana. Yaani ni nyingi kwa sababu unaweza kukuta umebeba mwezi mmoja, miwili, mitatu, inatoka tu.
Inatoka.
Unaumwa na mgongo, kiuno, yani unasikia maumivu yale kabisa ya uchungu kama mama unataka kuzaa. Alafu kitu kinaharibika.
Una watoto?
Do you have children?
Na mtoto mmoja na miaka 10.
Tangu akiwa na mtoto wa miaka 10 mpaka sasa.
Since when she had a child of 10 years until now,
Lakini ile jini mahaba anasema nakuwa linamuingilia.
that spiritual husband comes to her.
Kama akiwa na mimba, ile jini mahaba likiingia, ile mimba inaharibika.
If she has pregnancy, when the spiritual husband comes, then the pregnancy is destroyed.
Jini mahaba pia anahusika na mikwamo ya kiuchumi.
Spiritual husband is involved in the obstacles of finances.
Na ndio maana kuna ndoto ukiziota sio za kuzidharau.
That's why when you dream some certain dreams, you should not despise.
Hasa ndoto za kufanya mapenzi.
Especially dreams of making sex.
In every spiritual encounter, every negative spiritual encounter,
Katika kukutana kokote kwenye ulimwengu wa roho ambako ni hasi,
there is a negative spiritual imposition. Ni kama unawekewa kitu, na maeneo ambayo yanaweka yanaweza akawa yanawekewa moyoni
unawekewa something is, it can be imposed in your heart or in your mind.
ama kwenye ufahamu. Kwa hiyo kuna watu wanaota ndoto za mapenzi,
So there are people who are dreaming dreams of making sex,
Lakini hawajui ya kwamba hicho ni kifungo.
And they do not know that is a tie.
Wengine ni kifungo hadi wamezoea.
Others, they are even used about it.
Zina madhara katika ndoa.
It has effects in marriage.
Huyu anasema alikuwa akimuona mume wake anatamani hata kumnyonya damu.
She says when she sees the husband, he feels like taking his blood out.
Na ukishakuwa na haya maroho unakuwa mtu wa hasira hasira, kwa sababu zile roho zimepata nafasi ndani yako.
Because those spirits have gotten a chance.
Kwa hiyo huwezi kukumbuka hata ni mimba ngapi zilitoka.
So you can't even remember how many pregnancies were destroyed.
Baba, nikisema nikumbuke ni nyingi, kwa sababu kama hivi mume wangu alivyosema ni miaka 5. Yaani ni nyingi kwa sababu unajikuta labda kwa mwaka mzima unaweza kubeba mimba labda 3. Yaani mwezi unaweza kukuta umefunga kabisa. Yaani kabisa ni wewe ni mjamzito, na mwanamke unajua kabisa dalili zote za ujauzito unazijua. Alafu baada ya muda inatoka. Kwa hiyo ni nyingi baba, siwezi kukumbuka kwamba ni ngapi, ni nyingi kwa kweli.
Sasa baada ya kuomba nini kimekutokea?
After prayers, what happened?
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu baada ya kuombewa hapa na mtumishi. Yaani kama kuna mzigo ambao nilikuwa nimewekewa ni mzito na nielemea, lakini baada ya kuombewa ule mzigo umeondoka. Najisikia amani kwenye ndoa yangu. Yaani hata mume wangu mwenyewe nilikuwa namchukia. Sio tu labda hata mkiwa ndani, yaani nakuwa ni mtu mwenye hasira, ni mtu mwenye chuki, yani namchukia kupita maelezo. Anaweza kaniletea labda kitu kizuri lakini mimi nikachukia. Yaani ni mtu mwenye hasira hasira tu muda wote. Sina furaha muda wote. Yaani ni mtu mwenye hasira, chuki, hadi mwanangu mwenyewe pia namchukia. Lakini baada ya kutoka madhabahuni hapa kwa kweli nampenda mume wangu, nampenda na mtoto wangu.
Hebu njoo.
Naishi naye kama dada yangu mtumishi.
Mapepo yamekunyang'anya mke. Sasa wewe ndio unanisumbua kule. Mmezunguka. Ha?
Sana sana.
Wanasema wanamtaka.
Sana.
Wanataka wamtumie.
Ndio, yani akitoka yanarudi, akitoka
Yakitoka yanarudi. Sasa leo tunayatoa hayatakaa yarudi.
Naishi naye tu kwa neema ya Mungu, yani kama dada yangu.
Kama dada yako unamaanishaje na wewe?
Yani nikimtaka mimi huyo hataki.
Ukimtaka hataki.
Hataki.
Hataki mawasiliano.
Yani kabisa, humgusi huyo. Humgusi, ni mke wangu, humgusi huyo.
Wao ndo wanalala naye, sio wewe.
Yani wewe acha tu. Ndio hivyo yani.
Kwa nini umemchukua huyu mwanamke? Mnatakaje?
Oye, ni malikia.
Ni malikia. Na ndio mmemuoa. Hataki kuwa na mwanaume mwingine. Ni nyinyi tu. Mmezaa naye watoto wangapi? Wangapi? Taja idadi ya watoto mliozaa naye wangapi?
10.
Watoto 10 wa kijini. Leo nawajia kwa jina la Yesu. Alafu mimi sifanyagi kazi za kujaribu.
Hatutaki.
We mtamwadisia shetani.
We hatutaki. Wapatu wewe jamani.
Yaani leo mtaenda kuadisia.
Tunarudi tena.
Hamtakaa mrudi.
Kirudi nyumbani tunamuingia tena.
Wala hamna cha nyumbani wala nini. Jaribu kufikiria mtu anaoa mke alafu mke hamtaki. Hawezi kumgusa. Mambo mengine yote sawa. Kula, njoo,
Nikiwa sipo ananihitaji, nikirudi ananichukia, hata mtoto anamchukia.
Nyanyua huyu mtu juu.
Kwa hiyo amekuwa ndo maisha yetu. Nime struggle sana, yani naishi naye kwa rehema za Mungu tu.
Na hivi wokovu umeingia ingia.
Yani leo nimetoka Tanga, nilikuwa nakufuatilia kwenye mitandao nikasema hapana, lazima niende naye.
Na nimekufikia nikakuacha. Ukasemaje?
Ndio hivyo, ndio utaratibu, nitasemaje?
Enyi majini makata, majini mahaba, cheo mlichompa kuzimu na mvua na mamlaka yote mbinguni na duniani. Rufaa imeshakatwa hapa. Mwacheni asimame mwenyewe. Rufaa imeshakatwa hapa. You power of hell. Ayatoa vyote hadi kwenye miguu kila mahali, alafu msikae mrudi tena. Naitwa Evangelist Daniel, balozi wa serikali ya mbinguni duniani. The mighty name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. Hey! Kwa heri. Siyeshindwa na jambo lolote.
Basi.
Eh? Nini tena basi bwana?
Kwa sababu nimehangaika naye sana. Hangaika naye sana. Sio kidogo.
Majeshi 70 ya pepo wachafu. Ondokeni wote. Angalia hii kesi hapa. It's a strange case. Unacheka. Hujakutana na vifungo. Majeshi yote, majeshi yote. Yote yanaondoka, yote yanaenda, yote. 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 Nasema yote. Go out and never come back. Come out in the mighty name of Jesus. Nenda mkuu wao, majini yote kwa nguvu zenu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Unasikia mwili wako umekueje?
Pesi.
Maana yake ni nini?
Amefunguliwa.
Mwili umekueje?
Mwepesi ulikuwa
Bwana ulikuwa mzito. Huwa tukiwafunguaga watu wasiokula hapa tunawapa chakula wakale. Amen. Sasa na sisi tunawaruhusu muende mkaende funga. Unasemaje? Na usitoroke kabla hujanipa majibu kama imekubali au haijakubali. Upo mpaka kesho. Kwa hiyo unaangalia usiku huu. Peleka microphone na wewe, mbona kama una wivu? Unasema
nipo mpaka kesho kutwa.
Oh. Mkasafiri kutoka wapi?
Tanga.
Hebu simama mimi vizuri. Na kuombea sekunde zako zilizo mbele ni mali ya Bwana. Dakika zote hizo mbele yako ni mali ya Bwana. Mwezi wote ulio mbele yako ni mali ya Bwana. Mwaka wote ulio mbele yako ni mali ya Bwana. Hakuna namna pepo lolote litakuja sekunde mbili kutoka sasa au lisali moja kutoka sasa likapata nafasi ndani yako.
Amen.
Na kuzingira kwa wigo wa moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wa mguu. Na kuzingira kwa wigo wa moto wa Roho Mtakatifu. Na kuzingira kwa wigo wa Roho Mtakatifu. Na kuzingira kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mguu.